Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. An Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qala sami'a Allahu liman hamidah lam yanhani ahadun minna hatta yaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-ardi sajidan thumma naqa'u sujudan ba'dahu. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu Waislamu, hadithi niliyoisoma ni hadithi ambayo inatufunza moja katika mambo yanayofungamana na swala. Sahaba huyu anaitwa Bara ibn Azib radhiallahu anhu, anasema kuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akituswalisha, akiwaswalisha masahaba, anapofika mahala pa kusema sami Allahu liman hamida, na hapa ina maana kwa ni kuwa itidali, wametoa kwenye rukuu, sasa wameinuka, wamesimama wima itidali. Bara anasema kuwa lam yanhani ahadu minna dhahrahu, alikuwa hamna yeyote katika masahaba baada ya kuwa wameshasimama itidali anaye inama kwa kukunja mgongo wake akienda kusujudu, hatta yaqa an-nabiyyu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama aweze kufika katika ardhi sajidan, katika ile hali ya kosa ashasujudu amefika ardhini. Thumma sisi naqa'u sujudan ba'dahu, ndipo sisi pia tunainama kusujudu baada yake. Hadithi inamaanisha kuwa masahaba walikuwa makini sana katika kumtangulia imamu. Mtume hawamtangulii wala hawaendi sawa na yeye, bali wanamwacha kwa kuwa ni imamu. Akishafika penye ameenda, kama ni kusujudu, ndio sasa wanaanza kwenda kumfuata. Na hivi ndivyo yatakiwa katika swala kila sehemu, si kwenye sijida peke yake. Katika takbir mpaka imamu aseme Allahu Akbar, ndio sasa wewe pia useme Allahu Akbar. Katika rukuu mpaka imamu aseme Allahu Akbar, rukuu, ndio pia rukuu, hivyo mpaka mwisho wa swala. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokewa na sahaba Anas bin Malik radhiallahu anhu, hadithi hii inapatikana kwenye Sahihi Muslim. Anas anasema kuwa salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin, kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alituswalisha. Falamma qada as-salata, Mtume alipomaliza swala, ani baada ya kutoa salamu, aqbala alaina biwajhihi, Mtume alituelekea kwa uso wake. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ayuha nnas, enyi watu, inni imamukum, mimi ndio imamu wenu, fala tasbiquni, msinitangulie, birukui, kwa kurukuu, wala bisujudi, wala kwa kusujudu, wala bilqiyami, wala kwa kusimama, wala bilinsirafu, wala msitangulie hata kwa kutoa salamu. Anatakiwa muhakikishe ya kuwa hamtangulii kwa chochote, bali mnafanya mtakachokifanya baada ya kuwa imamu ashakifanya. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ina maana kuwa maamuma lazima ujue kuwa maana yake ni kumfuata imamu. Kwa hivyo usifanye kosa la kumtangulia imamu, na kosa la kumtangulia imamu ni kosa kubwa katika makosa makubwa. Ndio sababu kuna hadithi ilipokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu kwenye Sahih Bukhari. Abu Huraira anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himarin, hivi haogopi yule anayenyanyua kichwa chake kabla imamu, Allah asigeuze kichwa chake kikawa ni kichwa cha punda. Hadithi ipokewa na Imamu al-Bukhari, lakini hadithi hii pia ipokewa na Imamu al-Bazzar na Imamu Tabrani, wakasema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa alladhi yakhfidu wa yarfa'u qabla al-imam, ambaye atakuwa kwenye swala yake anainama na anainuka kabla imamu, innama nasiyatuhu biyadi shaitani, huyo basi kichwa chake hapa mbele Itakuwa mikononi mwa shetani. Yaani kana kwamba sasa shetani atakuwa ndio anampeleka katika swala yake, anamuongoza katika swala yake, wala atakuwa haongozi na imamu, jambo ambalo haifai kabisa Muislamu kulifanya. Kwa sisi tunasema hivi kwa sababu ya kuna baadhi ya ndugu zetu kwa sababu ya kughafilika na kutokuwa makini na nukta hii wanamtangulia imamu. Na mimi nimeambiwa na baadhi ya maamuma hapa, kwa sababu mimi sioni nyuma, lakini wakaniambia ustadhi, hebu zungumzia jambo hili la kutangulia imamu, kwa sababu kuna ndugu zetu wengine wanafanya kosa hili. Sheikh Uthaymeen Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alipokuwa anazungumzia jambo hili la kumfata imamu na kutomtangulia, akasema kuwa maamuma anapokuwa nyuma ya imamu huwa kuna hali nne ambazo hawezi akaziepuka. Yaani kuna mambo manne ambayo hufanyika kwa maamuma wote ulimwengu mzima. Na haya mambo manne ama hali nne hizi, mambo matatu yote ni makosa, jambo moja peke yake ndio sawa. Sasa hapa ni makini, yatakiwa Muislamu aweze kuwa makini sana, ya kuwa kumbe wengi wanafanya mambo ambayo ni makosa ambayo ni matatu, na yatakiwa mtu afanye jambo moja peke yake katika hayo mambo manne. Sheikh Uthaymeen akasema kuwa jambo la kwanza ambalo la makosa ni lipi? Akasema ni musabaqatul imam, ni kule kumtangulia imamu, jambo ambalo Mtume amelikemea zaidi katika hadithi ambazo tumetangulia kuzieleza. Musabaqatu al-imam. Musabaqa maana yake nini? Maana yake ni kuwa imamu bado hajaenda penye anaenda, wewe ushafika huko, yeye tayari umeshamtangulia imamu, na ni kosa hilo ambalo Mtume amesema kuwa huyu anayefanya hivyo Allah huenda akageuza kichwa chake ikawa ni kichwa cha punda kwa sababu ya kosa hilo. Maanisha kuwa ni kosa kubwa. Kosa la pili ni muwafaqatul imam, kwenda sawa kabisa na imamu. Ani imamu anaenda, wewe pia unaenda, mko draw kabisa. Hili pia ni kosa. Kisha kosa la tatu ni mukhalafatul imam, kumkhalifu imamu. Kumkhalifu imamu maana yake ni kuwa imamu ameenda, wewe hauendi, umebakia. Karibu imamu ainuke ndio sawa wewe unaenda. Hiyo ni mukhalafa. Kuna baadhi ya ndugu zetu tunapata kwenye swala, mfano umerukuu, yeye bado amesimama. Ima labda ni kwa kuwa anakamilisha ile sura ambayo alikuwa anaisoma, umesujudu, umeinuka kwenye baina sijdatain, umeketi, yeye bado kwenye sijda. Yaani anaendelea na sijda kusoma adhkari za sijda. Karibu sujudu sijda pili ndio anainuka. Hilo ni kosa, hilo inaitwa nini? Mukhalafa, yani kumkhalifu imamu. Kwa kuwa nini? Hautakiwi uchelewe sana kumfuata imamu, bali kuna wengine hata wacha kuchelewa mpaka karibu imamu anainuka ndio anaenda, wengine mpaka imamu ashainuka ndio sasa anaenda. Ani mfano umerukuu, yeye bado amesimama. Sasa unainuka itidali ndio sasa anarukuu. Kwa maana yake kuwa mnaenda tofauti kabisa na nguzo. Imamu yuko kwenye nguzo nyingine, wewe kwenye nguzo nyingine. Sasa jambo la sawa peke yake akasema Sheikh Uthaymeen nini? Ni mutabaatul imam, ani kumfata imamu. Kumfata vipi? Manake hauendi mpaka aende, na akishaenda hamwendi sawa, bali unangoja afike. Akishafika hivi, wewe moja kwa moja unafanyaje? Unamfuata hapo, hauchelewi, hauchelewi kumfuata. Hivyo ndio vile atakiwa nini tufanye katika swala zetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili nimeeleza kwa sababu ya kuwa kuna baadhi yetu huenda labda wanalifanya kwa sababu ya kutojua, lakini kuna wengine ni kule kughafilika, yani unaingia kwenye swala kisha unakuwa na mawazo ambayo yanakutoa kwenye swala kiasi cha kuwa sasa wakati mwingine unaweza ukafanya kitendo bila kuwa makini na hicho kitendo, kwa kuwa hivi kweli nimemfuata imamu ama nimeenda haraka nikamtangulia, ama tuko sawa naye. Jambo ambalo utapata kuwa yatakiwa Muislamu ajitahidi kujirekebisha, kwa kuwa anapokuwa kwenye swala ajitahidi sana kuwa makini na imamu anapoenda, ili ndio aweze kumfuata inapotakiwa. Nadhani jambo hili lishaeleweka. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia kuwa ni wenye kusikia haki na kuifuata na kusikia jambo la makosa na kuweza kuliacha na kuliepuka. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.